Karibu katika kipindi changu Stani na Tiba, na usisahau kusubscribe channel yangu ili kuweza kupata video nyingi na mafunzo zaidi. Kwa siku ya leo nimeandalia jinsi gani unaweza kuondoa harufu mbaya kinywani mwako au mdomoni mwako. Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo hili ambao linawafanya wanashindwa kuongea mbele za watu kwa kuhofia kutoa harufu mbaya ambayo inaweza kuwakera watu hao. Lakini kwa siku ya leo nataka nikuhakikishie kwamba tatizo hilo linaenda kutatuliwa na utakuwa comfortable kuongea mbele za watu. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kuwa na vitu vifuatavyo: kuwa na mdalasini, maji ya vuguvugu na asali. Basi kupitia vitu hivi unaweza kuondoa harufu mbaya kinywani mwako. Sasa jinsi gani unaweza kuondoa au unaweza kuvitumia vitu hivi? Utachukua mdalasini kama hivi. Mdalasini huu haujatwangwa. Kitu ambacho kukifanya ni kupata unga wa mdalasini. Kwa hapa unatakiwa utwange huu mdalasini na kupata unga wake. Ukishapata unga wake wa mdalasini, basi utachukua unga wa mdalasini na utachanganya na asali. Ukishachanganya na asali, ule mchanganyo wake au mchanganyiko wake ule ndio utautumia. Sasa utautumiaje? Utachukua mchanganyiko ule wa asali na mdalasini, utauhifadhi au utauweka katika sehemu nzuri katika chombo chako. Utaandaa maji ya vuguvugu kama hivi. Ukishaandaa maji ya vuguvugu, basi ule mchanganyiko ambao umeuandaa utauweka katika kinywa chako. Utaweka kinywa chako kiasi, na utachukua maji ya vuguvugu na utasukutua nayo.